Sasa mimi sikuhusika na hiyo, alikuwepo si huko mwenyewe, si CID alikuwepo huko, mimi sikuwepo.
Kaka, ulikuwepo kwenye gari kaka?
Nilikuwa kwenye gari lakini nilikuwa na bosi wangu bro.
Kwa hiyo nyie ndio mnasimamia uvunjaji.
Mimi nilikuwa na bosi wangu, nilikuwa na ofisi ndio na in charge wa CID hapo. Ah, Doya in charge CID Ngaramtoni Doya. Yeye makaratasi anayo, atawasiliana na huyo nani, atakuwa nayo makaratasi, atawasiliana na huyo nani. Huyo broker, kwa broker.
Sasa kama polisi, kwa nini hamjaacha hata karatasi ya kuonyesha ili kupunguza malalamiko hayo?
Sasa ndio maana nakwambia mimi nilikuwa na bosi wangu. Sasa mambo mengine si ya kwangu. Bosi wangu tamtafuta Doya, ofisi in charge CID Ngaramtoni.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Saitabau kilichopo kwenye kata ya Tarakwa wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Zaidi ya kaya 4 sasa hazina makazi katika maeneo haya baada ya nyumba zao kuvunjwa. Kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba madalali walifika hapa majira ya mchana wakiwa kundi la watu wakiwa wamebebana kwenye gari, wakaanza kuvamia nyumba hizi na kuzivunja kama unavyoziona ziko chini hapa.
Waziri akawaambia, jamani, hii ni amri ya nini?
Ya mahakama.
Na notice ilikuwa inaisha tarehe 29. Waziri akanishauri kwamba hebu wape muda, wanaweza wakaenda kumuona huyo bibi. Sasa unajua busara ya kiongozi lazima uizingatie. Kwa hiyo tukawapa wiki 2. Wakatoka walipokuwa, badala ya kwenda kwa kumuona bibi wakanyamaza. Nikaona okay, sio tabu. Nikaenda tena kuwakumbusha, jamani, unajua notice ilishaisha tarehe 29. Wakanyanyuka wakaenda kwa mkuu wa mkoa. Walipoenda kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akawasikiliza, akamuita kamishna. Kamishna akaambia watu tulishakuwa nao kwenye kliniki na tulishawapa ushauri wa bure tu kwamba msipomlipa huyu bibi hivi viwanja mlivyouziwa kitapeli na huyu mwenyekiti inakula kweli. Haya, wakatoka kwa pale wakashushwa kwa mkuu wa wilaya. Kwa wilaya wakatoka sasa kamati ya ulinzi na usalama ya kwenda tembelea eneo la tukio. Kwa maelezo mimi niliyopata ni kwamba kilichofanyika ni kwamba walimkamata nani? Mwenyekiti. Mwenyekiti ndo aliowauzia eneo la watu. Lakini wakarudishiwa, neno likarudi pale pale kwamba mpaka sasa hivi ni busara tu za Allan, lakini ilitakiwa pale pameshafanya nini? Pameshavunjwa. Last Friday nilienda pale mimi kama Allan, fika pale nikawakuta, nikawaita, nikamwambia jamani, kama mnashindwa, kama mwenyekiti hawezi kulipa hizo hela kwa sasa,
Sawa, mwenyekiti alikuwa anadaiwa shilingi ngapi baada ya kuuza ile eneo?
Hakuna hela anayodaiwa kwa sababu hakupewa kazi ya kuuza.
Mwenyekiti hapo ameingiaje?
Ameuza hivyo viwanja kama vya kwake. Hivyo viwanja, hilo shamba ni la bibi anaitwa Naishie, yuko huko Makuyuni. Naona mwenyekiti huyo bibi ni mzee, ana miaka 97. Kili mwenyekiti akajua bibi anakufa saa yoyote, kauza shamba ya watu. Barazani pale tuliwaambia kabisa hili swala kwa sababu swala la kuvunja ni swala sensitive.
Yeah.
Kaomba oda ya ulinzi iende kwa RPC. Kwa hiyo oda ya ulinzi ilianzia kwa nani? RPC akaishusha kwa OCD. OCD ndio sasa akatuelekeza tukapata ulinzi Kara. Yaani sio tumefuata tu taratibu, tumepitiliza kwenye taratibu, yani that is beyond. Yani unapokwenda kufanya utekelezaji, bosi wangu, utekelezaji sio siri.
Lakini mbona hamjawapa muda hata kutoa vitu vyao nje na nini na nini, mliingia tu?
Kueleze sasa kitu kimoja ambacho labda hawajakueleza wale vijana. Kule umefika huko Saitabau ukaona kulivyo.
Nimefika.
Wale vijana walikuwa wako kwenye haisi. Haisi ingepita wapi kwenye hivyo vifusi? Sasa wale vijana wakapakiwa kwenye gari ya polisi. Gari ya polisi imebeba na vijana. Kwa tuje kubomoa tarehe 12 mwezi wa 4 baada ya waziri kuniomba kwamba tusitishe kwa muda, tuwape siku 14 ili kama wanaenda kumuona bibi wajisoti na nani.
Okay.
Walinipeleka paka kwa silaha na waziri walielezwa vizuri kabisa na kamishna wa ardhi, mlipeni nani? Ni bibi. Kwa hiyo ukorofi wao ndio umeleta hayo. Hiyo uzauza imepita hapo. Yani kuna ile kwamba sasa ukishamfunga ndo huyu sijui baba yake sijui kaka yake kaoa shangazi yako sijui kaoa nani yako, kuna hizo.
Inaelezwa kwamba mwenye eneo hili aliwahi kumpa kazi mwenyekiti wa kijiji hiki Bwana Lukumai Lucas ili aweze kuuza, lakini cha kushangaza ni kwamba mwenyekiti huyo hakupeleka fedha kwa mlengwa ambaye ndiyo mwenye eneo, ambaye ndiye mhusika mkuu. Lakini mwenye eneo hilo baada ya kuona kwamba amekuwa akizungushwa, akaenda mahakamani na kufungua kesi. Kesi hiyo sasa ikaamriwa kwamba watu hawa waondoke katika eneo hili, lakini tunavyoelezwa mpaka sasa mwenyekiti hayupo eneo hili na hata simu zake hazipatikani. Tunavyozungumza, familia hizi hazina pa kwenda. Zaidi sana wanaililia serikali kuhusiana na malalamiko yao, kwa sababu wao walinunua maeneo na alisaini kila kitu mwenyekiti, lakini cha kushangaza ni kwamba mwenyekiti ndiye ambaye hakupeleka fedha. Kwa hiyo mwenye eneo lake sasa hakupewa fedha zake, ndio ikapelekea hilo jambo la kwenda mahakamani.
Mwenyekiti huyu amekuwa akilalamikiwa kwamba amekuwa ni chanzo cha migogoro katika eneo hili kwa sababu amekuwa akiuza maeneo ya wananchi bila utaratibu wowote. Lakini pamoja na hayo, inaeleza kwamba amekuwa akitumia ubabe na nguvu katika kuwaweka mifukoni wale watu ambao wanahusika na masuala ya ardhi ili kupitisha mambo yake. Wananchi wanaeleza na kufikisha kilio chao kwa serikali.
Dada vile watoto wangu. Naomba msaada Mama, naomba msaada, tusaidie, tunafukuzwa kama mambwa, tunaonewa, tujaokota vitu, tunaomba msaada, serikali tusaidie. Mama Samia, popote ulipo, sikia hii machozi, sikia hii machozi mamangu, sikia tunavyoteseka, tumevunjiwa nyumba kwa ugaidi, tunafukuzwa kama waizi, tujaokota chochote. Tunaomba msaada Mama Samia, tunaomba msaada wako, tusaidie, tusaidie rais wetu, tunaomba msaada popote ulipo. Oh. Oh. Kweli hapa tuna miaka kama 5 na huu mgogoro ulianza kwa muda mrefu. Tulipiga hii kesi, tulihangaika sana. Kila tukipiga inakuja inapota miezi miwili tunakaa tunajua imeisha, kumbe bado. Hivyo hivyo tukaenda hivyo hivyo. Sasa mwaka huu ndo ikaanza ikawa ni kali kabisa. Tukawa tunapambana hivyo hivyo. Wakawa wanakuja wanatuchorea nyumba bomoa. Ikawa tu sisi tunaendelea tena kwenda kutafuta msaada, maana tulienda paka kwa mkuu wa mkoa, tukaomba msaada, mkuu wa mkoa akawa amempigia mwenyekiti, mwenyekiti akaja, tukawa tuko pale na mwenyekiti. Ikaitwa gari ya maskari ikamchukua mwenyekiti, mkuu wa mkoa akatamka kwamba watu hawa wapewe haki yao na wala zile nyumba zisibomolewe. Tukawa kweli tumeshukuru, tukafurahi, tukarudi nyumbani, tukajua ndio imeshaisha. Kila mtu akaja akafuta yale maandishi ya bomoa. Tukawa tumekaa. Sasa siku ya juma ngapi, Juma Alhamisi, wakawa wamekuja mabroka. Watoto wakaniita wakaniambia, mama kuna mtu amekuja. Nikatoka nakuta ni hao ni vijana ule bibi na broka. Akaniambia, dada, inatakiwa Ijumaa utoe vitu, ambayo ilikuwa ni Alhamisi. Nikamwambia kaka yangu, mbona ni ghafla sana, nitaenda wapi na watoto? Akaniambia sisi hatutaki kujua, tunachoomba tusikukute, tukija tukute tu nyumba iko wenyewe. Nikamwambia kwa kweli kakaangu, hata kama ni ubaya lakini sio hivi, hata angetupa wiki moja basi ujue utaendaje na watoto, kwa sababu tuna watoto wadogo. Ikawa kweli wakawa wameenda wametulia, maana tena tulienda tena kwa Makonda, ikawa tujafanikiwa kuongea na Makonda. Tukawa tumeelekezwa tena tukaenda kwa mkuu wa mkoa tena tukarudi, hakutusikiliza. Akawa busy. Tukarudi tena kwa Makonda kama tutaweza tena kumuona tumlilie, lakini hatukufanikiwa kumuona. Tukawa tumerudi nyumbani, tukaja tukatulia. Kuna askari mkuu wa kituo cha hapa na Usa akawa amekuja yeye kama yeye. Akamkuja akawa ameangalia hizi nyumba zinazotaka kubomolewa, akatuambia fungueni kesi upya, ndo tukafungua kesi upya. Hata hii kesi haina wiki ndo bado iko polisi. Wakawa wamemchukua mwenyekiti, wakawa wamemuoji, wakawa bado wako pamoja na mwenyekiti. Askari tena akawa amekuja huku, wakati tena kuja kuchukua picha. Haya, sasa nashangaa tena leo. Sisi tunajua bado kesi inaendeshwa polisi. Nashangaa tena leo wanakuja wananikuta ndani. Ndo nilikuwa naandaa chakula nimpe mtoto. Wakuu wengi wamevamia kama wezi. Nikamwambia jamani kuna usalama. Kaniambia usalama gani dada, kinachotakiwa utoke nje. Nikamwambia ina maana hata mnipi basi chance ya kuokoa chochote. Akaniambia dada hatuongei sisi. Wakaanza kupasua vioo sasa nikaona kama ataniulia huko ndani. Hawanipi hata chance ya kulokota chochote. Nikaona nijiokoe, nikamwambia basi wale waungwana nisaidieni hata vichache hata godoro basi nisiwalaze watoto chini. Ndio watu kadhaa wakawa wamenisaidia kuokoa godoro, vitu vingine wamevifukia huko ndani. Ndio hivyo ndugu yangu, ikaa tu ndio ikaishia hapo. Nikawacha, nikasema nikatoka, nikawa nimetoka mimi na watoto wangu, nikaondoka nikaenda kukaa kule.
Eneo hili mlinunua kwa shilingi ngapi?
Eneo ile hapa tulinunua 4,500,000.
Hii ni mtoto wangu. Ardhi amenunua na ni mwenyekiti ndiye aliwauzia. Mwenyekiti alivyowauzia, ile hela aliyeuza mauzo hakupeleka kwa mhusika. Alienda kutumia hela akala. Walipiga kesi mahakamani na bado mpaka sasa hivi kesi ilikuwa mahakamani. Na juzi ilisimamishwa nyumba isiangushwe mahakamani. Lakini leo wamekuja kuamua kubomoa.
Sisi tunachoomba, tunaomba serikali, Mama Samia, angalia watu watawasaidiaje, maana watu wamejinyima wakaja kununua ardhi na kujenga. Kwa hiyo naomba msaada, huu ni mtoto wangu wa pili.
Yangu mimi naitwa Happy Petro. Nyumba yangu kweli imevunjwa. Na imevunjwa nyumba yangu bila hatia yote, maana nimenunua kwa halali. Ikachukuliwa, watu wakaja tu wakavamia, hata hatujatoa vitu. Wakavunja nyumba yetu. Wakatuambia sisi ni wavamizi, na aliyetuuzia ni mwenyekiti mwenyewe. Ni mwenyekiti ndiye aliyeuza. Tena kwa halali, tuna mikataba. Tunaomba serikali tusaidie hili. Tusaidie, maana mimi mwenyewe sina sehemu pa kuwapeleka watoto wangu. Hawa watoto wangu mimi sina pa kuelekea sasa kwa wakati huu. Naomba nisaidie, nisaidieni, nisaidieni. Naomba serikali wanisaidie. Kesi bibi ndio mwenyewe ndiye amepeleka kesi, lakini sisi hatujapeleka kesi maana tulikuwa na kesi haina wowote. Mwenyekiti ndiye anaye kesi. Sina kesi na bibi, maana bibi hajaniuzia sehemu, ni mwenyekiti ndiye ameniuzia. Na mwenyekiti ni ndugu yake, sio mtu mwingine, ni ndugu yake, na amempa hapa auze. Anamdai hela, si anamdai eneo. Wakaja kuvunja shamba, wakaja kuvunja, wakaja kuvunja, wakaja kuvunja nyumba yangu mimi. Mimi naenda wapi sasa? Naenda wapi mimi? Na watoto wangu nawapeleka wapi mimi? Tuache tulie na watoto wangu, serikali watuone. Wai, Makonda tuone. Oi. Mkoa tuone. Oi. Tuone, tuone, tuone. Watoto mimi sina kupeleka. Oi, nisaidie. Nisaidieni. Naomba nisaidieni. Naomba msaada, naomba msaada. Naombeni msaada wenu, naomba msaada. Sina baba hapa, sina mama, sina nini, sina nini, nimebaki tu mimi. Oh. Oh, naombeni msaada. Oh, ui. Naomba msaada, naomba msaada we. Naomba msaada. Oh. Oi. Woi. Woi. Woi.
Naitwa Innocent, ndio mmiliki wa nyumba hii mnayoiona hapo iliyovunjwa. Kiukweli hali sio nzuri, tumevunjiwa nyumba zetu kama mnavyoona. Hii kesi tumehangaika nayo sana, lakini kinachoonekana kwenye hii kesi, rushwa zimetembea. Rushwa zimetembea kuanzia mahakama ya wilaya, mahakama ya kata, mahakama ya wilaya, wote wamekula rushwa, kina Mdachi wote wamekula rushwa, wote wamekula rushwa kwa sababu muuzaji hajawahi kutajwa kwenye hii kesi. Hajawahi kutajwa kwenye hii kesi, na ndio tumemkabidhi pesa zetu keshi, na yeye mwenyewe ameshakamatwa. Akikamatwa leo, kesho anatoka anasema mtanifanya nini?
Mdachi ni nani?
Mdachi ni mwenyekiti, ndio mwenyekiti wa baraza lile la wilaya. Kwa hiyo kinachoonekana hapa, hatujawahi kuhojiwa mahakamani kwenye hii kesi hata siku moja. Mdachi alituhoji siku moja na ndio siku hiyo hiyo hukumu ikapita kwamba nyumba zibomolewe. Kwa hiyo kinachoonekana mheshimiwa hapa kwamba rushwa zimetembea sana kwenye hii kesi. Mpaka leo tumepata hali hii, nyumba zimevunjwa kama mnavyoona, hatuna pa kwenda na watoto wetu mheshimiwa. Hali ni ngumu, hali ni ngumu.
Mwanzo aliyekuwa na eneo hili mlionana naye?
Aliyekabidhiwa kuuza ya mashamba ni mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji cha Saitabao anaitwa Lucas. Ni tapeli kwanza, huyu bwana ameshindikana, ni tapeli, ni mwizi, amewafilisi wananchi kama mnavyoona hapa. Sio sisi tu, kuna vilio vya watu wengi sana viko nyuma ya hao, na akikamatwa leo, kesho anatoka anasema mnifanye kitu wote. Kwa hiyo kiukweli tulinunua, mimi nimenunua ile eneo mwaka 2019 nikajenga mpaka 20 nikahamia. Alafu kesi ikaja kuibuka mwaka 2023. Hawa watu walikuwa wapi miaka yote mpaka tunajenga mpaka na kuhamia? Walikuwa wapi kama tumevamia? Kwa hiyo kuna vitu vingi serikali ichunguze kwenye hii kesi. Kuna unyanyasaji mkubwa uliotendeka na kuna rushwa zimetembea. Kwa sababu huwezi kuvamia eneo la mtu ukakaa miaka 4 alafu mwenye eneo akaja kuibuka kwamba eneo la kwangu. Alikuwa wapi mpaka unajenga? Na waliokuwa wanalima shamba hili ni watoto wa yule yule mlalamikaji. Kwa nini hawajasema kwamba shamba limevamiwa? Kwa hiyo mheshimiwa, hali ni ngumu kama unavyoona hii. Hali ni ngumu. Huyu bwana tumeshamkamata, tumeshaenda kwa Makonda usiku wa manane saa 10, tumetoka na mvua, tumeenda na watoto wetu saa 10.
Siku hiyo kulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Samia. Kwa hiyo hatukufanikiwa kumuona Makonda. Akatupa mkuu wa wilaya ya Arumeru ambaye kuna mtu anaitwa Dasi. Kwa hiyo tukapewa namba zake, mkuu wa wilaya akaja mpaka hapa site. Tulikuwa naye na maaskari baadhi wakafika wakakagua, wakasema basi cha msingi ni kwamba sisi tutafanya kazi, tutalifanyia kazi hili. Mpaka leo hatuoni kilichoendelea juu ya hii kesi. Mpaka tunavyoona nyumba zimekuja kuvunjwa, hatujui kilichoendelea hapa katikati ni nini.
Anasema bibi amempa use shamba, kumbe ametapeli watu hela zao, kumbe shamba sio la kwake. Hao wote amenunua kihalali na mkataba wote, na ni jirani yetu ndio amemuhusia shamba. Na yeye mwenyewe ameenda si mahakamani. Hao hawana hatia yoyote kwa sababu amenunua kihalali. Hajampelekea bibi hela yake. Amechukua hela akaweka mfukoni kwa sababu ni tapeli. Hata na mimi amechukua cha kwangu, walikuwa waniusia kiwanja hapa akachukua cha kwangu. Mpaka na kwangu na hela yangu nikafuata mimi nikamwachia Mungu, nikaachana naye. Kwa sababu hao watoto kule ni mdhulumu. Kwa sababu nyumba za watu wakubomolewa na yeye ndiye ameuza na hajampelekea mama hela. Nani anahatia maskini ya Mungu? Hao watoto watapelekwa wapi watoto wa namna hii? Mwenyekiti ni kama ni mwizi, ni mwenyekiti ndio ameuza kwa kijiji. Ndio mwenyekiti na ndio dalali. Baada ya kuuza sehemu za watu, ule mmoja hajampelekea hela yake. Bibi alikuwa anahitaji hela, sio ardhi. Lakini hajampelekea hela. Akaenda mahakamani. Kudai haki yake. Wakaambia bwana, akapewa muda ya kupeleka hela zake. Muda karibu miaka 3 hajapeleka hela. Ndio maana akaja kuvunjwa. Kwa hiyo unamwona kwamba amekosea, kwa hana hatia yote. Maskini wa Mungu. Na sio nyumba moja. Karibu watu wa 6 imeshabomolewa sasa hivi. Iko 4 ambayo imeshabomolewa sasa hivi. Na utatembelea yote kwa sababu iko wenyewe wapo.
Tukio hili limetokea majira saa ngapi?
Saa 9. Saa 9.
Kwa mtu na akili zake timamu. Ukiangalia hata kwa upande wa miti, miti na miaka karibia pale, ukiangalia ipungue chini ya miaka 4 5. Hivi mtu kwa miti tu jinsi ilivyo pale, watu waje waweke, mtu aivamie tu sehemu na kuweka nyumba yake, ni kitu ambacho ukiangalia ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kingine kwa upande mwingine ukiangalia nyumba iko zaidi ya ngapi? Zaidi ya 6. Watu watoke from nowhere waje waingilie tu na kujenga, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekana, ni kitu ambacho hakipo. Kwa dhumuni lingine ni kitu ambacho mawatapeli watu wakiwa hadharani. Kingine, hivi ni serikali gani inaruhusu mtu na kuja kuingia na kubomoa eneo la mtu bila serikali yenyewe wao wenyewe? Kingine ni sheria ambayo inatakiwa wachukuliwa watu, maana ni vibaka wamechukuliwa na kuja kubomoa nyumba za watu, sio serikali. Watu walikuwepo pale ndani, imebomolewa nyumba, watu wako ndani, hamna kitu iliyotolewa pale ndani, vitu vimeharibika, watoto wameumizwa wenyewe hapo walipo. Ukiangalia nini serikali kwa upande hapo angalie, maana haiwezekani serikali yenyewe ifanye tukio kama hiyo. Wamekuja mara mingi ni wanaandika bomoa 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 bomoa, ni kitu ambacho sawa, ilikuwa mahakamani. Na kama ilikuwa mahakamani, inaishiaje mtu hata serikali yenyewe haijafika eneo sehemu husika ije ishuhudie kitu hichi, alafu ndo wao wenyewe wachukue hatua? Wanakuja wanabomoa nyumba. Ukiangalia sasa hivi watu muda karibia ni usiku, hawajui pa kwenda. Watu wana watoto wao hapa walipo, hawaelewi pa kwenda. Serikali jamani, ichukue hatua yake tena sana. Na kingine ni kwa huu waliouzia watu eneo. Haiwezekani ni mwenyekiti mwenyewe anafanya haya mambo alafu aje wageuke watu. Na kingine kama kweli ni mambo mengine anatembea, jamani, ni laana za watu zinawajia. Ni laana za watu zinawajia. Maana haiwezekani kweli kwa mtu na akili zake timamu na watoto wake waje waibe eneo wajenge, ni kitu ambako hakipo. Yaani kitu ambacho hakipo. Kuna wengine ambao ni wamelazimishwa watoe mara mbili hela. Wamelazimishwa watoe mara mbili hela. Leo hii mtu motel yako mahali, umeamua kuja ukanunua na ukajenga nyumba yako. Wewe utapata wapi ingine mtu uje upambanie ununue eneo mara mbili? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Serikali angalie kwa upande wa hapo.
Huyu baba amewadhulumu watu kwa sababu walikuja wakaandika wabomoe, hawa wakaenda kumfuata huo mwenyekiti. Walivyomfuata mwenyekiti, mwenyekiti anawajibu kwamba nyumba zianguke chini kwanza, alafu ndo achukue hatua. Hawa wakaenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya. Mkuu ndo huyu mwenyekiti akawa amekamatwa. Alivyokamatwa akapelekwa polisi. Baada ya kupelekwa polisi akaenda kuzaminiwa. Kwenda kuzaminiwa ndo hili tena linaanza. Wanakuja kuwadhulumu watu kwa kubomoa nyumba zao wakati kesi iko kwa mkuu wa wilaya. Jamani, kwa mkuu wa mkoa. Jamani, tunamuomba Mama Samia na mkuu na Makonda kama analiona hili, wamama wa watu hawana pa kwenda. Kuna mama wa watu huko ni mjamzito, hali yake sasa hivi ni mbaya, hawana pa kwenda. Nyumba ina zaidi ya miaka 10, nyumba zimebomolewa. Hebu atuchukulie hatua. Na huyu Mwenyekiti naye achukuliwe hatua huko alipo. Kwanza ni tapeli, sio mwenyekiti tena, ameshadhulumu watu. Huyo baba ni tapeli, tena kwa herufi kubwa ni tapeli, kwa sababu kwanza avuliwe cheo, ameshawekwa ndani. Hatunaga vigezo vya kumweka mtu, hakunaga mtu mwenye uongozi ameshachafua cheti chake cha uongozi. Hatumtaki tena jamani, tunasema hatumtaki tena.
Jina langu ni Tumaini Loseriani Lukumai. Mwenyekiti ni jambazi. Ameshauza maeneo matano ya kwangu. Eneo lililobaki nikamwambia lililobaki ni la familia yangu. Akaja akamwambia mume wangu anifukuze. Nililala nje siku tano. Nililala nje siku tano, nilikuwa nalala kwenye hori la ng'ombe. Nasubiri tu mume wangu amefunga, nalala ndani. Nalala kwenye hori la ng'ombe. Anaenda anamlisha mume wangu pombe, akishamlisha mume wangu pombe, mume wangu anakuja anatoa vurugu. Akauza eneo la watoto wangu. Wameenda kunywa, akaenda na huyu mume wangu ameenda kunywa pombe. Mume wangu akawa lali nyumbani, akamaliza hela ya sehemu aliyouza. Alipomaliza mwenyekiti huyo huyo, ilikuwa tarehe 20, tarehe 9 mwezi wa pili, amekaa pale darajani anapiga simu, ng'ombe wangu akaja akachukuliwa, akampelekea mwenyekiti. Mwenyekiti akamuuza ng'ombe wangu 400,000. Wakati ameuza ng'ombe 400,000, ameenda kauza naye ni dalali, akaenda akala 200,000 kwenye yule ng'ombe. Watoto wangu wanateseka. Leo kijana wangu wa kwanza hayuko kwa ajili ya mwenyekiti nyumbani, amefukuzwa na baba yake. Mwenyekiti amekuwa majeraha kwangu, akaniambia kwani mwanamke atanifanya nini? Sina la kumfanya. Anamwambia mume wangu mfukuze huyu, maana ananinyima nikifanya shughuli kwenye hii nyumba. Akatamka kwamba nitakuuzia na nyumba unayoishi. Mwenyekiti huyo, mwenyekiti amenijeruhi sana. Anaitwa Lucas Megiliana, kajambazi, mwizi. Mwizi. Ni mwizi. Sasa nikaamka mwenyewe mheshimiwa, nikafika mpaka kwa afisa tarafa. Afisa tarafa amenipa msaada. Afisa tarafa aliponipa msaada akaniwekea wanasheria. Kabla sijafika kwa afisa tarafa, nikaenda baraza la ardhi kata. Mwenyekiti pale baraza la ardhi kata ni jambazi, anaenda anapeana hongo ili mimi nisisikilizwe. Nikaamka nikafika ofisi ya afisa tarafa na Boishu. Nilipofika nikaongea na afisa tarafa. Afisa tarafa akaniambia mama usiogope. Nikaja nyumbani, afisa tarafa akaniambia mama usiogope, akanipigia simu akaniambia mama, kuna mwanasheria nitakayekupa akusaidie. Afisa tarafa kule amenisaidia, amenipa mwanasheria. Hiyo kesi inatakiwa iende mahakama ya mwanzo. Nikarudi baraza, nikaenda paka Njiro kwa wale wanasheria wa serikali. Nilipofika pale, wanasheria wakanisikiliza, walinipokea wakanisikiliza, wakaniambia mama, nenda chukua fomu namba 3 ya kufungulia kesi. Nakuja baraza la ardhi kata, yule mwenyekiti wa baraza la ardhi kata akawa ananipiga chenga, ananiambia mama, nahitaji 30,000 ya kukuandikia fomu namba 3. Nikamwambia mheshimiwa, sina hata shilingi. Kama huwezi kunisaidia naomba unipe makaratasi yangu nirudishe. Ndio baadaye afisa tarafa akampigia akamwambia naomba umwandikie huyo mama haraka sana fomu. Kumbe mwenyekiti ananizunguka ananizunguka. Mwenyekiti anaenda anamwambia msimpe huyo mama haki. Na sehemu alilouza mwenyekiti, huwezi amini nimeshaweka title za serikali. Anakujaje kuzalilisha serikali yangu? Maana nimeshaweka mimi title tuliweka na watoto wangu. Anawapigia wale walioniwekea title za serikali. Kwa nini mmemwekea yule mama hizo bikoli za serikali? Wakamwambia hilo ni eneo la familia. Wakamwambia msingemwekea. Kwa hiyo waheshimiwa, kesi yangu bado haijaenda mahakamani, lakini iko tayari kwenda mahakamani. Nimesema tu nitoe kero zangu, maana ameshanijeruhi mwenyekiti sana. Mimi nilishalala nje sana kwa ajili ya mwenyekiti. Nilishapigwa sana kwa ajili ya mwenyekiti. Nilishapigwa. Mheshimiwa, nilishapigwa sana kwa ajili ya mwenyekiti. Watoto wangu wamefukuzwa nyumbani kwa ajili ya mwenyekiti. Mimi kuna siku mwenyekiti nilifukuzwa, nilikuwa nasonga ugali, tulilala njaa. Naomba nimsaidie Mama Samia mahali popote ulipo duniani, naomba usikie kilio cha watu wa Saitabau. Naomba usikie kilio cha watu wa Saitabau. Hatuna kiongozi. Hatuna kiongozi. Hatuna kiongozi. Hatuna kiongozi. Mwenyekiti Lucas Megiliana amekuwa jambazi sugu.
Amekuwa jambazi, amekuwa jambazi. Nyie msicheke, amekuwa jambazi. Amejeruhi familia, amejeruhi familia. Anaenda anamlisha mume wangu pombe, anamwambia saini hapa. Mimi sihangaiki kwa ajili yangu, miaka yangu imesogea, nahangaika kwa ajili ya familia niliyoizaa. Maana leo na kesho wakija kuuziwa nyumba wataenda kwa nani? Nikamwambia mimi nahangaika kwa ajili ya familia yangu. Nikienda baraza la ardhi, mwenyekiti wa baraza la ardhi kata ananiita mimi nina kichaa. Nina kichaa. Nikamwambia mwenyekiti sina kichaa. Nang'ang'ania familia yangu, maana mimi leo na kesho sipo. Nitaiachaje familia yangu ikipanda na kushuka? Mwenyekiti anauza maeneo yangu, hatushirikishi. Mimi ninaamua na nyamaza. Naamua kunyamaza. Mwenyekiti akamatwe awekwe ndani. Mungu, sikia kilio changu. Mwenyekiti amejeruhi sana. Ameshanijeruhi maisha yangu kabisa. Kama anakuja anauza ng'ombe. Mwenyekiti yani sitaki, yani nasikia maumivu hata moyoni. Nasikia maumivu. Mwenyekiti ananiambia mimi sina maana. Kama anauza nyumba yake anakuja kuniuzia na mimi ya kwangu. Ananiambia ili eneo lote niko tayari kuuza.